Asante. Mimi naitwa Jebra Kambole, ni wakili ambaye nilikuwa namwakilisha mleta maombi wakili Peter Madeleka kwenye maombi namba 16 ya mwaka 2022 hapa mahakamani Kisutu, lakini nilikuwa nasaidiwa na mawakili kadhaa, wakili Deus Singa, wakili Paul Kisabo, wakili Maria Mushi, wakili Lois System Masawe, lakini pia yes, hao ndo mawakili ambao tulikuwa tunapia kwa ajili ya mleta maombi. Na shauri leo lilikuwa linakuja kwa ajili ya kutajwa, lakini maombi yao tuliyafungua siku ya Ijumaa na tuliwapelekea upande wa serikali. Kuna watu wengine ambao tuliwasevu Ijumaa, wengine tumewasevu siku ya leo, ikiwemo ofisi ya ZCO. Kwa hiyo washtakiwa kwenye hiyo kesi ni ZCO, IGP, DCI pamoja na DPP. Hawa ndio watu ambao wana jukumu la kuendesha makosa ya jinai ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kuja mbele ya mahakama ya leo kwa hakimu Kiaruzi, hakimu alitoa na kusikiza pande zote mbili. Upande wa serikali ulikuwa unawakilishwa na wakili Nasoro Katuga. Tuliposikiliza pande zote mbili, mwisho wa siku mahakama ikatoa amri kadhaa, kwa sababu sisi tulikuwa tunaomba upande wa serikali wapewe muda mfupi wa kuweka kiapo kinzani na tupate tarehe ya kusikiliza. Na kwa upande wao wenyewe waliomba siku 14 za kuleta kiapo kinzani ambayo ni takriban wiki mbili, lakini mahakama ikasikiliza na kusema wiki mbili ni nyingi sana kwa mtu ambaye yuko tayari ndani, ambaye hajulikani yuko wapi, anakula nini, anavaa nini na anakaa sehemu gani, hana access ya wakili, hana access ya ndugu. Kwa hiyo wiki mbili ni nyingi sana. Kwa hiyo kwa kuwa kesho ni siku ya public holiday, mahakama ikaamua kuja kusikiza kesi hii siku ya Ijumaa, na upande wa serikali wameambiwa mpaka Alhamisi waweze kuleta kiapo kinzani, lakini mpaka sasa bado hakuna confirmation kutoka kwa serikali iwapo wakili Madeleka yuko mikononi mwao, haipo mikononi mwao, na yuko kwenye chombo gani au hayuko kwenye chombo gani. Kwa hiyo mpaka sasa taarifa ambayo iko mahakamani haijulikani wakili Madeleka yuko sehemu gani. Ndio maana mahakama imeshindwa kutoa amri ya siku ya Ijumaa wakili Madeleka kuweza kuletwa mahakamani. Kwa hiyo tunategemea siku ya Ijumaa kama wataleta kiapo kinzani, basi tutasikiliza na kujua kama wanaye au hawana, na kama anapata dhamana au hapati dhamana.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.